Tunatengeneza bidhaa nyingi tu kwa sababu ya urahisi wa gharama za uzalishaji. Lakini pamoja na kwamba zinazalishwa kule, haizuiwi kuelezwa kwamba imetoka wapi. Nyinyi mnaoagiza ni jukumu lenu kuwaambia kwamba bidhaa mnazotuletea zielezwe zimetoka wapi, kwa sababu hata kule China kuna sehemu kule Guangzhou ambako kuna bidhaa zipo zipo tu, ukifika wanakutafutia asubuhi, jioni unapatikana, hazijulikani. Kwa hiyo muwaambie kwamba tunachotaka ni hiki, mkiingia hivyo katika mkataba watawaletea. Na swala hili ni la kimataifa kama ulivyosema. Kuna World Trade Organization ambayo sisi tumesaini convention nadhani kuanzia mwaka 94 kitu kama hicho, ambapo kuna kitu kinaitwa TRIPS, Trade Related Aspects of Intellectual Property Rights, kueleza country of origin ni requirement. Sasa huko mkataba wa kimataifa unaoeleza kwamba country of origin ielewe, wewe ni signatory kwenye ule mkataba na sheria zako zinaelekeza hivyo, katika utekelezaji lazima hilo tulizingatie. Na msidhani kama ni Tanzania tu, Marekani wao sio tu sheria inataka kufanya hivyo, usipofanya ni kosa la jinai. Na naamini mnajua kosa la jinai maana yake ni nini. Sio tu la kulipishwa faini na kufanya hivi, linakwenda wakati mwingine mpaka kufungwa. Kwa hiyo Marekani iko hivyo, Afrika Kusini iko hivyo, lakini ni mkataba wa kimataifa unaeleza hivyo. Inasaidia mambo mengi kulinda bidhaa za ndani, lakini hata zinapokuja za nje ziwe na uhakika kwamba zimetoka wapi na zinakidhi vigezo na watu wanastahili wanapata kile wanachostahili kukipata. Sasa umesema wewe umechukua wiki 2 za investigation, baadaye ndio ikajulikana una hatia na pia tusamehewe baadhi ya nini. Sasa Waingereza wanasema it takes two to tango, kwamba wewe unaweza ukawa umeleta, haiwezekani mzigo wako ukashikiliwa hivi hivi. Kuna namna mbili, nyingine tunashikilia wenyewe, lakini nyingine tunapata malalamiko baadhi kutoka kwa wafanyabiashara kwamba siku fulani meli namba fulani ambayo itatia nanga katika bandari ya Dar es Salaam tarehe fulani ina bidhaa hii ambayo ni bandia. Sasa unajuaje kama ni bandia au si bandia bila kuishikilia kwanza? Ni kama simewahi kusikia watu wanatuhumiwa hivi. Unakuja upelelezi, kwanza polisi wanakukamata, unakwenda kule unajieleza, wasema huyu hana lolote, wanakuachia. Lakini huwezi ukasema mpaka ikamilike. Kwa hiyo tuna tatizo hilo moja, lakini la pili sisi tunauliza, mojawapo ya vitu ambavyo tunaangalia ni nyaraka. Ukienda TRA kwenye TANSAD umeandika kwamba ni commercial use. Unakuja kwetu unatuambia hii ni for personal use. Sasa ukiangalia nyaraka ulichoandika asilimia 99, ukienda kule TRA za importation zote zimeandika commercial. Trade invoices zile inaonyesha hivyo. Sasa ni vizuri ili kuepukana na hali kama hiyo iliyokukuteni nyie, tuhakikishe kwamba unapoleta nyaraka zote muhimu zinakuwepo. Tayarisheni nyaraka zote zinazoeleza. Nina hakika nyaraka, kuna baadhi ya mie watu nimedeal nao, kwa mfano hawa watu niliokuambieni ameleta viatu 2000 kwa ajili ya watu 40. Unamwambia basi, unasema umekuja, hebu niletee business plan yako inaonyesha kwamba utahitaji viatu kiasi gani kwa muda. Hana. Unamuuliza sasa, ile ndio inaichelewesha, lakini vile vitu muhimu vinavyohitajika vikiwepo kwa wakati, swala hili haliwezi kukaa muda mrefu. Na masuala haya ya penalty, kwa mfano baadhi ya zile demurrage kule, zile ni swala la TRA. Na baadhi ya mizigo unaweza kukuta tumekamata mizigo labda iko kwenye container, ukakuta baadhi inakidhi vigezo, baadhi haikidhi vigezo. Kwa hiyo utalipia ile ambayo haikidhi vigezo. Sio kusema bwana, kwa kuwa nimekaa hapa wiki siku 7 nimelipa basi na hii ambayo haikidhi vigezo mnisamehe. Hapana. Lengo letu na mimi niwaambie tu njia mojawapo ya kufanya wakati unaleta mzigo ambao unakuwa na mashaka nao, hakuna tatizo nyie kutuona FCC mapema kwamba bwana, baada ya wiki moja mbili nategemea mzigo wangu utakuwa hapa. Mzigo uliokuwa ni hii, bill of lading iko hii, hebu tutizame kama kila kitu kiko sawa au ni nyaraka gani nyingine nitayarishe ili utakapofika uweze kutoka mapema.
Licensed. Unakuta labda umeleta wewe ni transporter, unaleta spare.
au unaleta vifungashio wa bidhaa tofauti, ile inakuwa kidogo ngumu kwetu sisi kuweza kufikia kwa mwafaka kwa ukaribu. Kwa mfano anavyosema inakuwa kwa urahisi kwa sisi, lazima tujiridhishe, kwa sababu hili ni kosa la jinai. Lazima tujiridhishe pasipotia shaka, yani ile shaka yote iondoke. Kwa hiyo unapoleta bidhaa, kwanza twaka kwamba hili ni personal use, sio la wewe unaingiza bidhaa. Ni wajibu au ni haki ya mkaguzi mkuu ambaye ndo Director General, akiangalia zile bidhaa zako, akiangalia ile documentation yako, aweze kujiridhisha kwamba wewe unaingiza bidhaa hii sio kwa ajili ya kuwauzia wengine. Kwa mfano, tuna wafanyabiashara wakubwa tu wa transportation, lakini ni maagent na wana declare kwamba mimi ni agent. Kwa hiyo ina maana yeye anafanya nini? Anauza pia kwa watu wengine. Kwa hiyo unaposema kwamba labda wewe labda kwenye construction unasema mimi jamani siuzi na nafanya kwenye ujenzi. Ujenzi wa namna gani? Kuna flat unajenga the whole street au unajenga kwenye ghorofa moja. Tukiangalia mahitaji ya ile bidhaa inazidi, ambapo wakati mwingine kweli mnauza maagent. Kuna baadhi ya bidhaa zingine, tulikuwa tuna mfano hapa, simenti ilikuwa tabu, inafika kipindi watu wanaagiza kutoka nchi zingine access ya ile ambayo lahitajiko. Kwa hiyo sisi tunatoa tu angalizo na tunaomba mfate sheria, hata kama wewe unaleta kwa ajili ya construction, personal use. Yani sheria inasema uonyeshe imetoka wapi, yani haikuondolei wewe haki au wajibu wa kuonyesha kwamba imetoa wapi. Tunatumia busara ambazo za mkurugenzi mkuu hapa ameongelea kwamba kufacilitate trade na nini na nini, ndio inatumika busara hiyo. Sasa busara hiyo nayo inatakiwa iwe ina vigezo na masharti yazingatiwe. Haiwezi ikawa inatolewa madamu tu wewe umetamka kwamba hii ni country of origin, ninaleta kwa ajili ya mzigo wangu binafsi. Kwa hiyo kwa kwenda mbele tungependa hata kama bidhaa hizi zinakuwa zinauzwa kwa matumizi yenu binafsi, kwanza idadi isizidi ile ambayo ya lengo ambalo ya hiyo mradi unaohitaji. Pili, ielezee bayana. Nakumbuka zamani kulikuwa kuna kitu kimoja, kama inakuja bidhaa inasema not for sale, inaandika kabisa kwenye ile bidhaa not for sale, ilikuwa ina label. Kwa hiyo kama country of origin inashindikana, mnaandika not for sale, yani au inasema for charity, inaonyesha kabisa, inaelezea. Kwa hiyo wakati mwingine inawia vigumu kwa sisi kuelewa, kwa sababu bidhaa inayokuja wewe unajihusisha na bidhaa fulani, alafu inaingizwa bidhaa zingine, inakuwa ngumu na sisi kuweza kuifanyia kazi kwa muda. Kutokana kama alivyosema it takes two people to tango, kwamba wewe leta nyaraka na sisi tuzipitie kwa wakati tuweze kutoa maamuzi kwa wakati.